Kusalimu kwa jina la Bwana, mtazamaji wa Hope Media ETC, kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kutufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo vinakujia kupitia Hope Media ETC. Ni wasaa mzuri ambao tunaenda kukuletea kipindi cha Wasaa wa Matumaini, kipindi pendwa, na tunapoenda kuanza kipindi cha leo tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu wa neema yote, asante maana umekuwa pamoja nasi na umetulinda, umetutunza. Wakati tunapoingia katika kipindi hiki, tunakusihi usiweze kuwa pamoja nasi. Bariki pia msikilizaji, bariki wote watakao hudumu katika kipindi hiki, naomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, ni kukaribishe sasa, na katika kipindi cha leo tutaenda kuhudumiwa na watendakazi kutokea Morogoro Polyclinic, ambao siku ya leo tutaenda kupata nyimbo pamoja na somo fupi kutokea kwa Elda Msusu ambaye ni mhasibu katika kituo chetu cha afya Morogoro Polyclinic. Karibu kuungana nasi sako kwa bako tangu mwanzo hadi tamati.
Imbeni pendo la Yesu, rehema na neema, majumba mazuri kule anatuandalia. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tukisafiri njiani, giza latuzuia, lakini tukishafika hapatakuwa giza. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tusimameni imara, tukimwamini Mwokozi, mara tutakapomwona atatuburudisha. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia.
Na tusonge, kuna zawadi mwishoni mwa safari. Tutakapofunguliwa tuingie mbinguni.
Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa nafasi hii, asante kwa wakati huu, asante kwa upendo wako Mungu wetu wa mbinguni. Tunapoingia katika kujifunza maandiko yako matakatifu, basi tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikualike kuungana pamoja nami kujifunza somo ambalo linatuweka karibu na Mungu wetu, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kumtegemea Mungu. Kimsingi kwa maana tu ya kawaida, kumtegemea au neno tegemea, maana yake ni kwamba unaweka tumaini lako. Sasa hapo kwenye tumaini unaweka wapi? Naweza kusema kwamba unaweka tumaini lako kwa, ndugu mtazamaji, inategemeana tumaini lako umeliweka kwa nani. Wapo watu ambao wanaweka matumaini yao kwa wanadamu. Wapo watu ambao wanaweka matumaini yao kwa vitu au kitu. Jioni ya leo ninakualika kuungana pamoja nami baada ya somo hili, basi wote kwa pamoja tuweze kufahamu na kujua ni nani tunatakiwa tumtegemee. Lakini katika kutegemea huko, ndugu mtazamaji, nakusihi ya kwamba umtegemee Mungu wetu wa mbinguni. Sasa naomba nikupatie mafungu kutoka katika Biblia yetu takatifu, mafungu ambayo yanatuonyesha madhara makubwa ya kumtegemea mwanadamu au kumtegemea mtu ambaye ni tofauti na Mungu aliyekuumba. Madhara hayo tunaweza kuyapata katika Biblia yetu. Twende pamoja tufungue kitabu cha Yeremia, Yeremia 17, Yeremia 17 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Anasema kwamba Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 anatuambia kwa uwazi kabisa, unapomtegemea mwanadamu unapata laana. Unapomtoa Mungu ndani yako na kumtegemea mwanadamu mwenzako, lazima laana ikufate. Lakini unakuwa umemwacha Mungu pia. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Unapokuwa una vitu ambavyo umevitengeneza au unavitegemea, iwe sanamu, viwe vitu unavitegemea, basi hapo unakuwa umeenda kinyume na agizo la Mungu. Lakini Biblia bado inasisitiza kwa namna ambavyo hatutakiwi kumtegemea mwanadamu. Zaburi 81 mstari wa 9, twende pamoja ndugu mtazamaji. Zaburi 81 mstari ule wa 9 anasema, usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. Kiswahili kiko vizuri kabisa. Usiwe na Mungu mgeni ndani yako. Maana yake usitengeneze Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haya mafungu yanatuelekeza namna ambavyo hatutakiwi kumtegemea mwanadamu wala sanamu wala kitu chochote. Bado Matendo 4 mstari wa 12, Matendo 4 mstari wa 12 anasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume anatueleza kwa msisitizo kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu, mimi na wewe, ambalo linakupasa kuokolewa kwalo, halipo. Labda mtazamaji, nikupe kisa kimoja. Mjenzi mmoja ni rafiki yangu. Akiwa anajenga msingi wa nyumba yake, nilienda kumtembelea, nikakutana na rundo kubwa la mawe kwa ajili ya kutengenezea msingi. Wakati tunazungumza, tukafikia mada ambayo kiukweli tulikuwa tunazungumzia habari njema, habari ya Mungu wetu wa mbinguni pamoja na kuabudu. Aliniambia kitu kimoja ambacho nilikishangaa, nikagundua kwamba basi hapa duniani basi bado tunakuwa na imani tofauti na pengine imani zingine kiukweli sijawahi kuzishuhudia. Aliniambia ya kwamba kuabudu ni namna ambavyo tuliletewa tu na wazungu. Akasema kwamba Mungu haangalii wewe unaabudu nini, anaangalia kwamba unamwabudu Mungu. Hapana, yeye anachokiangalia, anaangalia kile ambacho unakiamini. Akanipa mfano, akasema kwamba nikichukua jiwe nikalipeleka ndani kwangu, halafu mimi kwa imani ya kutoka moyoni mwangu kabisa nikaamini lile jiwe, mimi naweza kwenda mbinguni kuliko wewe ambaye unaniambia unamwamini Mungu. Hakika mimi nilishangaa kuona ya kwamba bado wapo watu ambao wanaamini ukiamini kwa dhati jiwe unaweza kwenda mbinguni. Basi nikagundua ya kwamba kazi ipo ya kuweza kufanya kumtangaza Mungu ili kila mtu aweze kumtegemea. Hata kama mwanadamu anakuzidi kila kitu, hutakiwi kumwabudu. Pekee Mungu wa mbinguni ndiyo ambaye tunamtegemea. Unajua kutegemea, tunaposema kutegemea ni tumaini ulipoweka pale ambapo unahisi kuna uwezo zaidi yako, ambapo ukipata shida, ukipata changamoto, kama umeingia kwenye wakati mgumu, unapoingia katika mateso, unaamini pale utapata msaada. Huwezi kutegemea sehemu ambayo wewe haiwezi kupatia msaada. Kwa hiyo unapokuwa ukienda kumwamini au kumtegemea mwanadamu, lengo lako na tumaini lako umeliweka kwa mwanadamu, ukiamini yeye ana uwezo zaidi yako. Lakini nikwambie habari njema, mwenye uwezo zaidi yako ni Mungu wetu wa mbinguni. Lakini kumtegemea Mungu kuna faida. Mungu anatupa tumaini. Twende pamoja tusome kitabu cha Yeremia, Yeremia 29 mstari ule wa 11. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anatupa tumaini, ndugu mtazamaji. Anasema Atatupatia tumaini katika siku zetu zote za mwisho tunazoishi. Nikualike mpendwa, weka imani yako, weka tumaini lako kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Efeso, Efeso 2 mstari wa 8, kitabu cha Efeso, twende pamoja ndugu mtazamaji, wa Efeso 2 mstari wa 8. Wa Efeso 2 mstari wa 8 anasema kwamba kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ndugu mtazamaji, ninakualika wakati huu na jioni hii, tunamtegemea Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Unamtegemea Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Ninamtegemea Mungu kwa ajili ya wokovu wangu. Kwa hiyo Waefeso 2:8 anatualika tukamtegemee Mungu, Mungu wetu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini pia tunamtegemea Mungu ili tuweze kupata hekima. Yakobo 1 mstari wa 5. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 5, tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 8 katika kitabu cha Yakobo. Anasema kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Nimelipenda fungu la 7 na la 8 ambalo anasema maana mtu kama yule, yupi huyo? Yule ambaye anawategemea mabwana wawili. Yaani kuna mtu ambaye ni ndumela kuwili, tunasema Waswahili. Mungu anamtegemea nusu, nusu nyingine anamtegemea mwanadamu. Sasa anasema katika kitabu cha Yakobo 1, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Wala mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Yaani ni kwamba, ndugu mtazamaji, unapokuwa unamtegemea mwanadamu lakini pia unamtegemea Mungu, au unategemea vitu fulani ambavyo unahisi vitakupatia wokovu, Biblia imekataa kwamba huwezi kupata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Huu ni ujumbe mzito kwamba wote tunatakiwa tuweze kumtegemea Mungu kwa kila kitu, maana yeye ndiye anayeweza kutupatia wokovu, maana yeye ndiye anayeweza kutupatia hekima. Mtegemee Mungu, ndugu mtazamaji, ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtegemee Mungu, ndugu mtazamaji, ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni na si vingine. Mungu akubariki. Ni imani na imani kwamba kwa pamoja basi ujumbe huu tutaufanyia kazi, tutamtegemea Mungu ili atakapokuja mara ya pili, basi kwa pamoja tuweze kuurithi ufalme wake wa milele. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tumejifunza namna ambavyo tunatakiwa tukutegemee, si kumtegemea mwanadamu, maana yeye hawezi kutusaidia kitu chochote. Umesema ni wewe pekee unayeweza kutupatia wokovu, ni wewe pekee unayeweza kutupatia hekima. Mungu wetu uliye mbinguni, basi tuandae, tusaidie, maana peke yetu hatuwezi, ili tuweze kutegemea utakapokuja mara ya pili, wote tukakulaki mawinguni tukiwa na furaha kwa ajili ya uzima wa milele. Naomba ukaweze kuwabariki watazamaji wote jioni ya leo wanapokuwa wakitafakari kuacha kutegemea miungu, kuacha kutegemea sanamu, kuacha kumtegemea mwanadamu. Bwana ukawasaidie, ukanisaidie, ili tukakutegemee Mungu wetu wa mbinguni. Neema yako yatosha, mapenzi yako yatimizwe, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha wasaa huu wa maombi. Hapo ulipo unaweza kuungana pamoja nasi, mlilie shida zako Mungu. Unaweza kupiga magoti na kumweleza yaliyo mahitaji yako, yaliyo mahitaji ya familia yako. Mungu atakusaidia. Na kukaribisha sasa uungane pamoja nasi tunapoingia katika maombi. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa amani unaendelea kutupatia katika nchi yetu, asante hata kwa furaha na ulinzi wako katika maisha yetu. Tulipokosea Mungu, tunakuomba ukatusamee. Yawezekana tumekosea kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda. Baba wa mbinguni, tunakuomba ukatusamee. Masaa haya tunakuja mbele zako Baba wa mbinguni, tukikabidhi uchaguzi unaoendelea katika kanisa letu kuanzia ngazi ya General Conference hadi makanisa mahali ya Mungu. Tunakabidhi vyote vinavyoendelea kufanyika. Mungu, tunakuomba ukatusaidie, ukatupatie viongozi walio bora watakaoweza kuendesha kanisa lako sawasawa na mapenzi yako. Mwenzangu anapoendelea kuomba Mungu, tunakuomba maombi yetu kakutanishe na ukapate kuyajibu sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi langu, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Sante mfalme wa amani, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe Bwana uliyesema kwamba tukutegemee, kama tulivyosikia katika mhubiri alivyohubiri. Mfalme wa amani, tunakuhitaji sasa ukapate kuwa pamoja nasi. Tuwezeshe mioyo yetu kukutegemea wewe katika yote. Tazama mfalme wa amani, kuna watoto wetu ambao wanajiandaa na mitihani katika kidato cha pili. Tunawaweka mikononi mwako mfalme wa amani. Endelea kuwa nao, endelea Bwana kuwabariki, wakumbushe pale ambapo walisoma na Bwana wakapate kufanya vizuri, kwani ulituagiza kwamba tumshike sana elimu, tusimwache aende zake. Nasi Mungu twakualika ukapate kuwa nao pamoja, ukiwaongoza, ukiwategemeza, na katika yote wakutumainie wewe mfalme wa amani. Zaidi ya yote Bwana, hata afya zetu hizi tunaziweka mikononi mwako, tukiomba neema yako ikazidi kutufunika, tukiomba baraka zako Bwana zikapate kuandamana nasi. Sante kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi. Sante kwa sababu utakwenda kutulinda, utakwenda kutubariki mahospitalini Bwana, wabariki wauguzi, wabariki madaktari, wabariki kila wanaohusika na kumhudumia mgonjwa, ukawaepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yamkini ni ya kuambukiza. Mungu, tunaomba amani yako ikazidi kuwatawala. Zaidi ya yote Bwana, wape upendo na amani ya kuwahudumia wagonjwa. Sante kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nao. Sante Bwana kwa sababu utakwenda kusimama upande wao. Tunaomba tukiamini kwamba neema yako haitawapungukia na baraka zako Bwana zitakwenda kuwa pamoja nao. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tunalisifu na kulitukuza jina lako. Mungu wetu uliye mbinguni, tunaomba kwa ajili ya amani ya taifa letu. Tunaomba kwa ajili ya amani pamoja na umoja katika taifa letu. Mungu wetu wa mbinguni, tumepitia katika kipindi cha mpito. Taifa letu limekuwa katika changamoto, Lakini Bwana na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu umeendelea kutushikilia, kwa sababu umeendelea kumwaga mibaraka katika taifa letu. Sasa amani imerejea. Mungu wetu, tunawaombea viongozi, tunamwombea rais pamoja na wale wote wanaomsaidia kazi, waendelee kuweza kutusaidia namna ya kulinda amani katika taifa letu. Lakini Bwana, bila wewe hawawezi. Machafuko yote ambayo yanapangwa na mwovu Ibilisi kwa ajili ya kuharibu na kuchafua amani katika taifa letu, tunayakemea katika jina lako. Bwana, endelea kutubariki sote, endelea kuwabariki Watanzania wote, endelea kuwabariki viongozi wote, kila mmoja akafanye sehemu yake ili amani ikatawale. Yapo maombi ambayo yameletwa kwako, tunayaunganisha pamoja, kayafanyie wepesi. Kama ni wanafunzi, kawafanyie wepesi. Kama ni wagonjwa, kawaponye. Bwana wetu, ukaendelee kulisimamia kanisa lako linapoingia katika uchaguzi, katika ngazi ya kanisa mahalia, katika ngazi ya conference, lakini pia katika ngazi ya union. Chaguzi zote hizo tunaziweka mikononi mwako. Amani yako ikatawale, ukajichagulia viongozi wale uliowapendekeza kwa ajili ya kazi yako, na utume ukaendelee kusonga mbele. Sasa tunaamini utatenda na utafanya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu.
Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu unijuvya mapenzi, imani, tumai, amani, radhi hapa na mbinguni. Nimesongea mtini pako, Kwa damu ya kuangikwa kwako.
Mara baada ya kupata ombi, mtazamaji wa Hope Media ETC, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni matumaini yangu uweza kubarikiwa na neno pamoja na nyimbo kutokea kwa waimbaji wa Morogoro Polyclinic. Kufikia hapo hatuna la ziada. Langu jina Rehema Joseph, baraka za Bwana ziwe nawe.